Ni Alhamis nyingine tena tulivu yenye afya kweli kweli. Mimi mzima, sijui unanitazama kupitia Laxy TV, afya yako iko kwa namna gani? Matumaini yangu Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia pumzi nzuri na afya yako itakuwa njema kweli kweli. Leo nazungumza na Rashid Hamis, mchambuzi kutoka Azam TV. Lengo ni kupata mchanyato, mchagizo wa yale masuala ya kimichezo ambayo yanaendelea kwa sasa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, niite Diego, Jamestown nyuma ya kamera. Twende wote, usiniache, utaenjoy. Kaka uzima?
Bana shwari, mambo?
Mambo yangu mazuri kwako?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Jua limekuwa zuri kidogo na tunashukuru Mungu, afya tuko poa.
Ijumaa siku ya biriani, Alhamisi tulianzi
Alhamisi ni throwback Thursday. Kwa hiyo kwa sisi wakulungwa, watu wa hip hop, miziki ya zamani ndio tunakuwa tunasikiliza Warren G, Tupac, Nancy Escobar, B.I.G.
Madigala. Sawa, Rashid, tuweke hayo kando kidogo. Kwa sasa Tanzania jambo ambalo limeshika headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni uteuzi wa Barbara Gonzalez kutoka kwenye shirikisho la mpira la Afrika nzima CAF, akiteuliwa kuwa makamu wa rais wa kamati ya mashindano na leseni ya vilabu pia kwa michuano ya Interclubs. Hili swala kwa Barbara Gonzalez kwa ardhi ya Tanzania linaleta impact gani kwanza?
Impact ni kubwa kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunakosa kama nchi ni kumpata mwakilishi mmoja kati ya mmoja miongoni mwetu kuwa sehemu ya CAF. Kwa hiyo limekuwa ni jambo jema, jambo ambalo tunapaswa kumpongeza pasipo kujali ushabiki, udini, ukabila, kwa sababu bahati nzuri hivyo vitu si hatuna. Yani pasipo kujali ushabiki wa kitimu, nafikiri ni jambo la kumpongeza, na hii nafikiri inamwendea Barbara moja kwa moja, kwa sababu Barbara toka aliteuliwa kuwa CEO wa Simba kuna jitihada kubwa sana ambazo alikuwa akizifanya kuweza kujaribu kuifikisha Simba mahala ambapo pengine wana Simba na wanachama wa klabu ya Simba walikuwa wanatamani kuiona Simba inafika. Chini ya uongozi wake nafikiri tumeshuhudia mambo mengi akifanya na klabu ya Simba. Amejaribu kwenda kusoma baadhi, kujifunza, not kusoma, kujifunza kwenye vilabu kama klabu Al Ahly, National Al Ahly ni klabu kubwa sana barani Afrika, wamefanikiwa sana kuliko klabu nyingine yoyote barani Afrika. Na kujaribu kutengeneza mpango mzuri kuipeleka Simba mahala ambapo wanataka. Na bahati nzuri washabiki wa Simba hawakuwa nyuma katika kusupport kile ambacho anajaribu kukifanya kwenye klabu yao, na amejaribu kupush kwa kadri namna ambavyo yeye anaona inafaa. Imefika mahala sasa Simba ikawa inatamkwa kama miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika. Kitu ambacho kwa mimi maoni yangu, ili club iwe club kubwa barani Afrika inatakiwa iende sambamba na mafanikio ya kushindana katika kiwanja, kwa maana ya kuwa na makombe na vitu vya namna kama hiyo. Simba hawajawahi kufika hata nusu finali ya hii ambayo tunaita Champions League. Sasa kimsingi, lakini unasifia jitihada za Barbara, yaani namna ambavyo alitengeneza Simba, imefika mahala Simba inatamkwa kama sehemu ya vilabu vikubwa Afrika. Ni kwa sababu tu aliwekeza akili, uwezo wake wa maarifa pale, na akajaribu namna kutumia ile inayosema fan base vizuri ya klabu ya Simba. Sasa hivi Simba ni miongoni mwa vilabu vichache sana barani Afrika vyenye fan base kubwa, unanielewa eh? Kwa hiyo unaona hayo ni mafanikio, na moja kati ya sifa kubwa kwenye hivi vilabu, ukiwa na uwezo wa kuwa na fan base kubwa, manake club watu wanaridhishwa na utendaji wa viongozi wa hiyo club. Barbara akiwa kama sehemu ya kiongozi wao alijaribu kuweza kuipush Simba kwenye mahala salama sana. Leo hii Simba, baadhi ya vilabu vikipangwa kucheza na Simba kwenye hatua yoyote ile, unaona Simba hawi timu ya pili kwenye kiwanja. Yaani watu wanampa kwanza yeye Simba nafasi, then afu wanaona ni kwa namna gani wanaenda kukabiliana na huyo Simba. Ni kutokana na ukubwa ambao Barbara alifanikiwa kuwatengenezea kupitia hiyo fan base ambayo Simba amekuwa nayo. Kwa hiyo unaona hata CAF sikushangazwa sana, japo nimefurahia tumepata mwakilishi miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunatamani Watanzania tupate mtu mmoja tu kujiwakilisha Kuiwakilisha Tanzania kwenye hizi kamati za CAF, unajua. Sasa leo hii amekuwa ni makamu wa rais kwenye Interclub, ni kitu kikubwa sana. Sio tu kwamba watanufaika Simba, tutanufaika Watanzania wote, kwa sababu yeye atakuwa anatoa taswira nzima ya mwelekeo wa CAF kuielekea Tanzania katika kukua kwenye ngazi ya vilabu. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo la kupongeza. Ila kubwa zaidi umpongeze Baba kwa nafasi yake, jitihada zake, maono yake katika kile ambacho alikuwa anaamini katika administration, na bahati nzuri taswira yake ya kufanya mpira kuwa hera, ndio hicho hicho ambacho anakisimamia Motsepe, kwa kuamini kwamba tunatakiwa tuwekeze zaidi kwenye grassroots, lakini wawekezaji pia wawekeze zaidi kwenye ngazi za chini za mpira wa miguu ili ligi zetu ziwe zina ushindani, lakini sio zionekane tu na ushindani katika kiwanja, zionekane pia zina ushindani katika kutafuta masoko na mambo ya namna kama hayo.
Rashid, hatua ya awali kwa Champions League imetamatika. Young Africans akimenyana na Zalan amefanikiwa kupita kwenda hatua inayofuata. Simba na Nyasa Big Bullets pia amefanikiwa kwenda hatua inayofuata. Tuanzie hapa kwa Yanga, hatua inayofuata dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Anakwenda kukutana na timu ya namna gani kwanza? Na competition ambayo ameiona kwa Zalan FC inatosha kusema Young Africans anakwenda kubasti mbele ya Hilal?
Kwanza tushukuru Mungu.
Mungu tena.
Kwanza tushukuru Mungu.
Okay.
Vilabu vyetu vitatu vyote tunaanza kuvizungumzia kuelekea kuona kama kuna possibility ya kucheza group stage.
Alhamdulillah.
Ndio maana kwamba kwanza tushukuru Mungu. Zalan hakuwa mpinzani ambaye angeweza kuifikirisha Yanga, lakini tuliwapa nafasi kwa sababu kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea, si ndio? Lakini in terms of ubora kuanzia wachezaji, ligi na hata level ya utaifa pia, bado Yanga alikuwa ni mkubwa sana kwa Zalan. Unaelewa? Kwa hiyo matokeo ya Yanga dhidi ya Zalan, watu wasiyabebe yale matokeo wakamvisha Yanga Afrika kwa kuamini kwamba Yanga atakuwa na safiri na aina ya yale matokeo kuelekea kule anapoelekea. Unaelewa? Tumewazidi vitu vingi sana. Unaelewa? Hata kwenye ubora wa ligi barani Afrika sisi ni bora kuliko hao Sudan. Lakini kimsingi anapoelekea Yanga ndipo ambapo inapoenda kuanza ligi ya Champions League. Yaani hatua ambayo anaenda kuipiga Yanga ndio hatua ambayo Champions League inaenda kuanza.
Kwenye mikono ya Hilal.
Ndio Champions League inaenda kuanza. Unaelewa? Al Hilal ni club kubwa, ni klabu yenye experience, ni klabu kubwa mno ndani ya Sudan, ni klabu ambayo ukubwa aliokuwa nao Simba na Yanga Tanzania, wale Al Hilal wanao ukubwa ule ule katika nyumbani kwao. Umeelewa? Fujo walizokuwa nazo washabiki wa Yanga na Simba taifa ndio fujo zile zile walizokuwa nazo Hilal pale nyumbani kwao. Unaelewa? Wale ni watu wenye nguvu sana wanapocheza nyumbani kwao. Inawezekana Yanga akapata matokeo Tanzania, lakini itamchukua nguvu ya ziada kwenda kupata matokeo away. Ile timu inafundishwa na Ibenge. Ukirejea kwenye kumbukumbu zako vizuri, Ibenge hajafungwa na timu za Tanzania mara mbili. Unaelewa? Ibenge akiwa na Vita alimfunga Simba Vita nyumbani 5, akaja akapotea hapa, akatoka. Ibenge yuko na Berkane alifungwa na Simba hapa, akaenda akamfunga Simba Kongo, akamfunga Morocco. Umeelewa? Ibenge, unaelewa sijui?
Kuelewa?
Ibenge akiwa kwenye timu ya taifa ya Kongo, tulipata matokeo kule, tukaja tukapotea hapa. Si unaelewa? Kwa hiyo ukiacha tu kwamba kuna bato kati ya Yanga na Al Hilal, ila kuna bato nyingine kati ya Ibenge na Tanzania. Unaelewa? Ni mwalimu ambaye mwenye wasifu mkubwa sana barani Afrika, hasa kwenye level ya ngazi ya vilabu. Sio mwalimu ambaye unaweza ukapuuza mbinu zake hata kidogo, uwezi. Na bahati nzuri nguvu ya Al Hilal wana nguvu kubwa sana kwenye usajili. Umeelewa? Kuna wachezaji ambao wanaweza kuafford the same to Yanga wanaweza kuafford. Kwa hiyo ushindani kwenye kiwanja hauendi kutoa tafsiri ya moja kwa moja kwenye matokeo, ila ni nguvu kubwa ya ushindani ambayo inabebwa nje ya uwanja mpaka inaenda kwenda kuishia ndani ya uwanja. Kwa hiyo Yanga wanaenda kuianza ligi, hawapaswi kudharau hizi hatua hata kidogo.
Na bahati nzuri Yanga wanafahamu Al Hilal wakiwa kwao. Kwa hiyo ninaamini Yanga inatakiwa itengenezwe kisaikolojia mapema. Wachezaji wao wanapaswa kuambiwa tunapoelekea ni pagumu zaidi kuliko tulipotoka. Na ili tuweze kujipanga ni lazima tuwe tuna ambition ambayo inafanana kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji na viongozi kwa ujumla wake, kwamba tunahitaji nini. Yanga msimu huu kwa namna ambavyo naelewa, kwa wao walivyokuwa wanajinasibu, wanahitaji kucheza walau kwenye hiyo group stage, kwa sababu ni muda mrefu Yanga hawajacheza group stage toka 1998, unakumbuka eh? Kwa hiyo ni muda mrefu Yanga wameondoka kwenye hiyo ramani, na bahati nzuri this time around wamesajili wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuwafanikishia hayo ambayo wanahitaji. Lakini wanasema Roma haikujengwa siku moja. Yanga hata kama atashindwa kuqualify, washabiki wasibeze, washabiki wasiingie mihemko na kuanza kutoa maneno makali. Ndio kwanza wanaanza kuijenga Yanga kuielekea mashindano makubwa ya Afrika. Timu inahitaji muda kufika mahala ambapo wanapatamani kufika. Ninaamini kwa timu namna ambavyo wanaijenga, iko siku wanaweza kufanikisha kile ambacho wanakiota kutoka kwa hiki ambacho kinafanyika.
Rashid, tugusie na upande wa Simba kidogo. Simba dhidi ya Diagosto kutoka Angola, kama kumbukumbu zitakuwa zimekaa sawa hapo. Simba ametoka kwenye mikono ya Nyasa Big Bullets akishinda home and away goli 2-2. Anakwenda Angola sasa kwenye michuano ya Champions League tena round inayofuata. Tunamuona Simba ambaye anakwenda qualify group stage kwa maana kwamba timu anakwenda kutana nayo ni underdog kwake, au kwa uwezo wa Simba na Diagosto Simba anakwenda kuwin kiurahisi.
Primeiro de Agosto alishakuja hapa wakiwa na Miquissone. Nakumbuka ile inatokea free kick, washabiki wachezaji wa Simba wanauchukua ule mpira wanausogeza pembeni. Jose Miquissone.
Saishi kidogo waliokuja ni Udisongo.
Yudi Songo, yes, no, Primeiro de Agosto nazungumzia hapa, sorry. Wakatengeneza mazingira, hawakuja kwa mara ya kwanza na ni timu ambayo ilishakuja hapa, si ndio? Ni hatua zile zile ambazo vilabu vyote vya Tanzania wanatakiwa kuvipitia. Unaelewa? Bahati nzuri, advantage kwa Simba tayari alisha set standard ya kuona namna gani bora ya wapinzani kumhofia kwenye hatua hizi za preliminary. Unaelewa? Kwa sababu Simba kwa set ambayo ameiseti inaogopwa na vilabu vikubwa sana barani Afrika, hasa wanapokuwa wanacheza nyumbani. Al Ahly, Zamalek, Usma, Esperance, sijui TP Mazembe, unaelewa? Wote wanaelewa ubora wa Simba anapokuwa nyumbani. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye lengo lile lile la kufikisha timu kwenye ubora ambapo unahitaji timu ifike, ni lazima kuwa na mikakati bora zaidi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sina mashaka na uzoefu wa viongozi wa Simba na timu ya Simba kwenye kuitengeneza timu kuielekea kwenye mashindano ya Afrika. Primeiro de Agosto inawezekana wakawa wanaijadili Simba namna gani ya kumaliza mechi Dar es Salaam. Unaelewa? Wanaweza wakawa na confidence zaidi ya 80% mpaka 90% kushinda kwao. Lakini wanawezaje kuja kushinda kwa Mkapa, sehemu ambayo Simba ina fan base wengi, ina watu ambao deni la matokeo linaweza likatetemesha hata mpinzani namna ambayo anakuja kucheza na Simba. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala la kuona ni kwa namna gani vilabu hivi vyetu vinaenda kupiga hatua zaidi. Simba hawana deni la kucheza group stage. Simba wana deni la kufika quarter final na semi final ya CAF. Umeelewa? Na ndio maana hata msimu uliopita walitolewa na Jwaneng Galaxy kwenye hatua za Champions League, wakashuka kwenye Confederation ambapo wakaenda kutolewa na Orlando Pirates. Unaelewa? Hizi ni hatua ambazo klabu yoyote kubwa inazipitia. Unaelewa? Ni kwa namna gani basi mwalimu anaweza kuunganisha nguvu ya wachezaji na umoja uliokuwepo kwenye safu ya uongozi kufikia malengo. Nafikiri hilo ndo jambo ambalo tunatamani kuliona sio tu kwa Simba, natamani kuliona kwa Azam likitokea, natamani kuona kwa Yanga Afrika ikitokea.
Natamani kuona msimu huu timu zetu za Tanzania zinacheza walau zote zinacheza group stage. Hata zikitolewa hapo, najua kuna hatua kubwa tutakuwa tumeshaipiga sisi kama nchi kupitia hivi vilabu vyetu, lakini ninaamini zaidi kwenye maandalizi bora, hasa unapocheza nyumbani. Away, timu nyingi za mashindano mengi Afrika, timu nyingi za Afrika, ni kumfunga nyumbani kwake huwa sio kazi rahisi sana. Lakini unapojitengenezea mazingira mazuri ya kupunguza idadi kubwa ya magoli away au kulazimisha kupata sare, ni rahisi zaidi kuweza kutengeneza njia ya kuendelea na hatua unapocheza nyumbani.
Tumalize na hili. Nataka umpe neno moja mkongwe mwandamizi Ali Mayai kwenye uteuzi aliopata.
Mimi kwanza nampongeza kwa sababu ni kaka yangu, nimefanya naye kazi hapa Ali Mayai kwa muda mrefu sana. Ni watu ambao tuna chati, tunaongea. Hata kabla tujamiliki magari tulikuwa tunatumia gari lake kwenda kutoka kazini kwenda nyumbani.
Mwaka gani hiyo?
Umeelewa?
Mwaka gani hiyo?
Miaka mitatu minne nyuma, unaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye nafahamu upeo wake. Ni mtu ambaye tunaishi mpira muda mwingi. Ali Mayai, hata kwenye story mkipiga story, mtapiga story moja ya kijamii, lakini story 9 itakuwa ni kuhusiana na mpira. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza waziri wa michezo, Mchengerwa. Alo, nimetokea kumpenda sana waziri wetu wa michezo. Ni mtu ambaye unaona anavyovichukia ndivyo ambavyo watu wengi wanavichukia. Sio, unanielewa? Matamshi yake anayozungumza kwenye media zetu, anazungumza kwenye utashi wa mtu ambaye anafikiri mambo ni magumu sana. Unaelewa? Ndio haya anazungumza Mchengerwa, unaelewa? Kwa nini si timu yetu iwe kila siku ile ile na tufanye vizuri? Kuna nini? Unaelewa? Tujaribu kubadilika 1 2 3. Unaona sasa hivi kuna vitu vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwanza nipongeze jitihada za serikali kupitia Wizara ya Michezo, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kupitia waziri wetu Mchengerwa, anafanya kazi nzuri sana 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 sana. Mbili, nimpongeze ndugu yangu kaka yangu Ali Mayai kwa uteuzi aliopata. Mimi simpongezi Ali Mayai, mimi namuombea dua. Majukumu anayoenda kuyatekeleza sio madogo, ni majukumu makubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe uwezo mkubwa wa kufanya maono yake yaweze kuishi katika kile ambacho Mheshimiwa Waziri Mchengerwa anatamani kuifikisha Tanzania ya michezo sehemu fulani. Kwa hiyo kupitia yeye kwenye nafasi yake anaweza akawa na maono makubwa zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye ana focus. Sisi washabiki wa mpira tunamuona Ali Mayai kaenda kupewa kazi ya mpira, lakini yule ni mkurugenzi anaenda kukaimu nafasi ya ukurugenzi, ambayo hiyo nafasi yake haimuhitaji tu atazame mpira wa miguu, anahitaji kutazama michezo kwa ujumla wake.
Tanzania nzima sasa.
Unaelewa? Yes. Michezo kwa ujumla wake. Na ndio maana sema mimi simpongezi, mimi namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe maono mema, amfungulie kitabu kilichokuwa sahihi kwenye maono ya waziri kwa kuifikisha Tanzania mahala ambapo tunatakiwa kuifikisha. Of course mpira unazungumzwa kwa kiasi kikubwa nchini kwetu Tanzania, na ndio imekuwa rahisi zaidi kumfikiria Ali Mayai. Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa akabadilishe kwenye mpira wa miguu. Na sina mashaka kwa sababu Ali Mayai alishakugombea nafasi ya kugombea kutaka kuwa rais wa shirikisho. Kwa hiyo mtu ambaye anatamani nafasi kubwa ya namna ile hawezi kuwa na maono madogo. Ni mtu mwenye maono makubwa, mtu ambaye anaamini uwezo wake na wadau wengine wakishirikiana anaweza kuifikisha Tanzania mahala ambapo tunatamani kuwepo. Watu wengi wanatamani uongozi, lakini Uongozi ni karama ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Mungu akikupa karama ya uongozi, ukaupata uongozi, utaacha alama. Unaelewa? Kwa hiyo natamani kaka yangu Ally Mayai, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ayafanye maono yake yaishi kwenye vizazi hivi na vizazi vinavyokuja, ili hata siku akiondoka waseme hapa alishakaa Ally Mayai, alifanya ABC, na ambacho mimi najaribu kuhusia au kutamani kuona Ally Mayai anafanya, na sina mashaka na utendaji wake. Ni mtu mwenye nidhamu sana, ni mtu msikivu sana, hajalilika, ni mtu ambaye namna ambavyo utatamani kuzungumza naye atakupokea kwa namna ambavyo wewe unatamani kuzungumza naye. Sio mtu mgomvi, sio mtu ambaye anatamani sana sharishari muda wote, ni mtu ambaye anatumia muda mwingi kusikiliza. Anaweza kumsikiliza mtu ambaye wewe huwezi kumsikiliza. Unanielewa? Mimi nakwambia mimi sinaishi naye.
Nakuelewa
Anaweza kumsikiliza mtu ambaye wewe huwezi kumsikiliza. Lakini yote ni katika misingi yake ya ukuaji ndio ambayo imemfanya tunamuona leo hii anafika pale.
kabisa.
Sio kwa bahati mbaya. Mimi huwa nasema sio kwa bahati mbaya. Hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza kufika kwa bahati mbaya. Mtu mwingine anaweza kusema yule bwana, Mungu bwana, zali sio zali.
Zali.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Ukimjua mtu utajua kwa nini yuko pale. Ushanifahamu? Yes, mimi ni hilo. Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amjalie maono yake ambayo sisi tulibahatika kuyasikia akiwa hajapata hiyo nafasi, basi akayatekeleze katika kile ambacho Mheshimiwa Mchengerwa anakitamani zaidi kupelekea uteuzi wake.
Amina.
Brace, Tanzania ni moja.
Mimi nikushukuru sana.
Poa, shukrani mzee.
Tukapate zile hip hop sasa.
Hey, Throwback Thursday.
Bwana huyo ni Rashid Hamis, mchambuzi kutoka Azam TV. Tumesikia mengi sana, hakika umeshiba chambuzi kweli kweli kwenye kile ambacho amekichagiza hapa tangia tumeanza mpaka tumetamatisha. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego Kipaza mikono salama. Niko na Jamestown, wakati mwingine tena, kwa heri. Majirani!